Maisha ya binadamu, maisha ya rais na maisha ya mama mboga ni maisha ya Mkenya. Ile ya rais sio ya maana kuliko ya mama mboga, hapana. We are the same. Na kwa hivyo lazima tuwe na mpango ambayo itahakikisha maisha ya mama mboga ikiwa hatarini, pia anashughulikiwa vile maisha ya rais ama mjumbe ama governor inashughulikiwa. Hapo ndio tuko. Ndio mnasikia iko makelele kidogo kutoka kwa hawa wadosi, kwa sababu nimewaambia mimi nimechaguliwa, wale campaigners wangu wakubwa ni mama mboga na bodaboda, lazima nishughulike na mambo yao. Ama mnataka tufanye namna gani hii kazi? Kamatia hapo. Na nimeambia wale wadosi wamezoea kuiba pesa ya umma watapatana na mimi. Na nimewaambia waziwazi mapema mchana, si ndio? Pesa ya wananchi wanatoa ya ushuru kwa jasho, alafu mtu anaenda pale kwa sababu wako na ofisi fulani, anaenda kukula hiyo pesa, anapeleka kwa bibi yake. Ah, bana. Hapana, hapana. Yeah. Wewe peleka pesa yako kwa bibi yako, achana na pesa ya Wakenya. Ama namna gani? Sio kama tunakubaliana? Yes. Hapo ndio tuko. Hao ni authority. Kabisa hapo. So otherwise mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Asante sana Pastor Bishop Ken. Si tumesema tunaanza kupanga mambo ya kujenga kanisa. So huyu mjumbe wetu KJ atakulete pale Wednesday.